إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله، فإن تقوى الله هي وصية الله للأولين والآخرين. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها الناس عباد الله، ndugu zangu katika iman, khutba tuliyoizungumza siku ya Eid tulizungumzia kunako neema ya Uislamu, kwamba Uislamu watakiwa waitambue neema hii kubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha tushikamane na neema hii ya dini ya Uislamu na tujifahari kwa neema hii ya dini ya Uislamu, wa khasatan shabab wa Kiislamu wawe ni wenye kuifahamu na kufahamishwa kunako utukufu wa Uislamu, wasiuache Uislamu na wasiache Uislamu ukawa ni wenye kuchezewa. Khutba hii ndugu zangu ina sehemu nne, na leo biidhnillahi taala tutachukua sehemu ya pili kunako khutba hii, baada ya kuzungumzia utukufu wa Uislamu, utukufu wa neema hii ya dini. Linakuja suala muhimu, sualun wajihun yanbaghi likulli muslimin an yatasaalahu dauma, suala muhimu sana ambalo latakiwa kwa kila Muislam awe ni mwenye kujiuliza mara kwa mara katika Uislamu wake. Ayul Islam huwa sahih? Baada ya kuiona neema hii ya Uislamu, sasa tuulizana ni Uislamu upi ulokuwa upo sahihi. Mafuhumu ya Uislamu sasa hivi yametawanywa, watu wakawa ni wenye kuyachanganya mambo mengi na kujalia kwamba huo ndo Uislamu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqad marra ala hadha al-Islam wa hadha ad-din qurun tawil, hakika dini hii ya Uislamu imepitiwa na karne nyingi, na hasa baada ya kuondoka Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kukapatikana maadui sawasawa ni maadui walokuwa ndani ya Uislamu au maadui nje ya Uislamu walotaka kuharibu Uislamu, bitabdil wa taghyir wa ziyada wa naqs, imma kwa kuibadilisha dini ya Allah, kuipunguza dini ya Allah, au kuyaongeza mambo katika dini ya Allah ma anzala Allahu biha min sultan. Fakana wajiban ala kulli muslim, ikawa ni wajib kwa kila Muislam katika yeye kufuata Uislamu awe ni mwenye kupupia kufata mafundisho sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunaanza na hadithi ya Abdullah Umar, hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma yaqul sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, asema nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, idha tabaya'tum bil ina wa akhadhtum adhnab al baqar washtaghaltum biz-zar'i wa taraktumul jihada sallata Allahu alaykum dhullan la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtakapofanya biashara ya al-ina, sampuli ya biashara ilokuwa na hila katika kuingia kwenye riba, wa akhadhtum adhnaba al-baqar, na mkajishughulisha na ukulima. Ukulima sio haram, lakini mtu akajishughulisha nao na ikawa ni sababu ya kuacha wajibati wa Allah na kuisahau dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Washtaghaltum bizar'i, kadhalika mkajishughulisha na ukulima. Haina maana kwamba ukulima ni haram, lakini ikawapelekea nyinyi mkawa ni mwenye kuziacha wajibat na kuiacha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wataraktumul jihada, na mkaacha kuipambania dini ya Allah, mkaacha kuipigania dini ya Allah. Hali ya Uislamu itakayokuwa hivi, sallatallahu alaykum dhulla, Allah subhanahu wa ta'ala atakugumbikeni na udhalilifu, atakufunikeni na udhalilifu. Na hii ndo hali ambayo hakuna shaka Waislamu leo twaishi ndani yake, tumegumbikwa na udhalilifu fi mashariqil ardhi wa magharibiha, mashariki ya ulimwengu na magharibi ya ulimwengu. Muislamu amekuwa mtevu, amekuwa ni dhalili. Tiba yake aielezea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallatallahu alaikum dhullan, Allah subhanahu wa ta'ala atakugumbikeni na udhalilifu. Kalimatu dhullan jaat bitanwin litafkhimi watahwil. Wanawachuoni wanataja neno hili dhullan limekuja na tanwin ili kulikubwaza jambo la huu udhalilifu, kwamba utakuwa ni udhalilifu mkubwa usokuwa na kifani. La yanzi'uhu ankum, Allah subhanahu wa ta'ala hata kuondosheni udhalilifu huo ila mata, mpaka Waislamu wafanye nini? Je, waanzishe makundi kama walivyofahamu baadhi ya Waislamu, wakayaleta makundi katika Uislamu wakiona ni njia ya wao kutetea Uislamu na kurudisha izza ya Uislamu, pasina kujua maskini wanazidi kuutia Uislamu katika udhalilifu. Wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum. Allah subhanahu wa ta'ala ametutahadharisha na hilo la kugawanyikana sisi katika makundi makundi, na ikawa ni sababu ya nguvu ya Uislamu kuondoka. La yanzi'uhu ankum, Allah subhanahu wa ta'ala hata kuondosheni huo udhalilifu, hatta tarji'u ila dinikum, mpaka nyinyi Waislamu mtakaporudi katika dini yenu. La yanzi'uhu ankum, hata kuondosheni huo udhalilifu, hatta tarji'u ila dinikum, mpaka mtakaporudi katika dini yenu. Ndugu zangu katika iman, katika jumla hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndipo panakuja suala letu, ayul islam huwa sahih. La shakka anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam yukallimu almuslimin. Hakuna shaka ndugu zangu, katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anawazungumzisha Waislamu, na mambo tuliyoyataja katika madhambi hayamtoi mtu katika Uislamu. Lakini pamoja na hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka sharti ya kuondoka kwenye udhalilifu na kupata izza mpaka Waislamu mtakaporudi katika dini yenu. Ni upi ufahamu wa hiyo dini na ni ipi njia sahihi ya kurudi katika dini hiyo? Kabla hatujarudi kwenye hiyo dini, twatakiwa tuifahamu ni ipi hiyo dini anoikusudia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni ipi njia sahihi ya Muislamu kurudi katika dini hiyo. Ndugu zangu katika iman, la shakka anna almaqsuda bid-din huwa alislamu sahih. Hakuna shaka ndugu zangu kwamba makusudio ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Hatta tarji'u ila dinikum, ay ad-dinu as-sahih, mpaka mrudi katika mafundisho sahihi ya makusudio ya dini ya Uislamu. Ndugu zangu katika iman, Uislamu kwa ufahamu wake ni mpana. Tutalifupisha hili kwa kusema mafundisho sahihi ya Uislamu au Uislamu ulokuwa sahihi huwa tamassuku bil kitabi was sunna ala fahmi salafi hadhihi al-umma. Ufupisho wa Uislamu ulokuwa sahihi ni Uislamu kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kushikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini yote hayo kwa ufahamu wa Uislamu sahihi walivyofahamu salafu wa umma huu, kuanzia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha na masahaba, kisha na tabi'un. Zimekuja hadithi nyingi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zikizungumzia jambo hili la Waislamu kushikamana na ufahamu sahihi waliokuwa nao salaf. Miongoni mwa hadithi hizo, ndugu zangu katika iman, ni hadithi ya Irbad ibn Sariya radhiyallahu ta'ala anhu, maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam mau'izatan dharafat minha al'uyun wa wajilat minha alqulub faqulna faka'annaha mau'idha muwaddi'in fa'awsina ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alizungumza na masahaba, akawapa mawaidha, mawaidha yalokuwa ni mazito, yakawatiririsha machozi na nyoyo zao zikaingiwa na hofu. Wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kana kwamba haya ni mauidha ya mtu mwenye kuaga. Faausina ya Rasulullah, tupe wasia ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mimma dhakarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin 'addu 'alayha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathati al-umur. Miongoni mwa wasia aliyowapatia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawaambia hakika atakayejaliwa kuishi sana miongoni mwenu nyinyi atakuja kuziona ikhtilafu nyingi baina ya Uislamu. Tiba yake ni nini? Fa alaikum bisunnati, shikamaneni na sunna zangu, ni juu yenu kurudi katika mafundisho yangu sahihi, wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, kadhalika na sunna za masahaba makhalifa wanne wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Adhu alaiha bin nawajid, ziumeni kwa magego. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur. Uislamu sahihi hauwezi ukakamilika ikiwa Muislamu hatoachana na bid'a na kujitenga na bid'a. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, najiepusheni, jiwekeni mbali, tahadharini na mambo yenye kuzuliwa, kwani hakika uzushi unawapeleka watu motoni. Kadhalika ayuha almuslimuna ibadallah, miongoni mwa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazotuhimiza katika jambo hili la kushikamana na Uislamu sahihi waliokuwa juu yake wema walotangulia katika umma huu ni hadithul iftiraq, hadithi aloisimulia Muawiya na wengineo katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iftaraqat alyahudu ala 71 firqa وافترقت النصارى على 72 فرقة وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. قيل من هي يا رسول الله؟ قال ما أنا عليه اليوم وأصحابي. حديث الافتراق، hadithi ambayo ni hadithi mashhur. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Mayahudi walikhitalifiana katika makundi 71, Manasara wakakhitalifiana katika makundi 72, na umma huu, umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, utakuja kukhitalifiana katika makundi 73, kulluha fi nar illa wahida, yote ni makundi yatakayokwenda motoni. Sawa sawa yatakwenda motoni sababu ni makafiri, na wengine watakwenda motoni lakini ni Waislamu walio khalifu mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. As-sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa adhkiya, Walikuwa na akili timamu, hawakushughulika kumuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kunako makundi 72, makundi yaliyopotea, makundi ya kizushi. Wao wakalitaka kundi moja ambalo limeokoka, kundi moja lililonasuka, kundi la kuelekea peponi. Faqalu ya Rasulullah, man hiya ya Rasulullah? Wakamuuliza ni kundi lipi hilo lililookoka ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala? Qala ma ana alayhi alyawma wa ashabi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia ni kundi la Waislamu watakaofuata Uislamu mithili ya vile nilivyo hivi leo mimi pamoja na masahaba zangu. Na huo ndo ufahamu tunaowalingania Waislamu, al-akhdhu bi fahmi salaf, Waislamu kuchukua Uislamu wao na kuufahamu Uislamu wao kutokamana na ufahamu walokuwa nao wema walotangulia katika umma huu. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban kama amar, wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathiran wa ba'd. Ayuha an-nasu ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akituelekeza katika jambo la kushikamana na ufahamu walokuwa nao salaf, yaqulu Allah ta'ala fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Allah subhanahu wa ta'ala akitulingania na kutuita katika kurudi kwa fahamu walokuwa nayo, walokuwa juu yake masahaba na salaf, fa in amanu bimithli ma amantum bihi, ikiwa wao Mayahudi wataamini kwa mithili mlivyoamini nyinyi pamoja na wote watakaokuja baada yenu nyinyi, faqad ihtadaw, hakika watakuwa wameongoka. Wa in tawallaw, na wakikengeuka, fa innama hum fi shiqaq, hakika wao watakuwa ni wenye kujitenga. Kadhalika yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, waman yushaqiqi ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Waman yushaqiqi ar-rasul, na yeyote mwenye kumkengeuka Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baada ya kwamba amefikiwa na uongofu, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akaifata njia isokuwa ya waumini masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza anakoelekea, wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Kadhalika ayuha almuslimuna ibadallah, katika hadithi ya Abdullah ibn Amr radhiyallahu ta'ala anhu qala kunna fi safarin ma'a rasulillah fanazalna manzila, tulikuwa safarini pamoja na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, tukashukia katika mashukio fulani. Wakawa baadhi yetu wanajishughulisha na kurekebisha mahema, na baadhi yetu wakiwatizama wanyama wao, na baadhi yetu wakishindana katika kurusha mikuki. Idh nada munadi rasulillah as-salata jami'a, mara akanadi munadi wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu wakusanyike kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma ijtama'na, tulipokusanyika kwa mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum wa yundhirahum sharra ma ya'lamuhu lahum wa inna ummatakum hadhihi, na hakika umma wenu huu, ju'ilat afiyatuha fi awwaliha, imejaliwa afya yake, imejaliwa salama yake, imejaliwa uzima wake, fi awwaliha, ni huko mwanzoni mwa umma, wasayusibu akhiraha bala'un wa umurun tunkirunaha, na mwishoni mwa umma huu utakuja kusibiwa na mabalaa na mambo ambayo nyinyi wenyewe mkiyachukia, na ni hizi bid'a na makundi ambayo yamekuwa ni yenye kuzuka. Ayuha almuslimuna ibadallah, yaqulu Allahu ta'ala wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili, na hakika hii ndo njia yangu iliyonyoka, Sabilullahi mustaqim ni njia ya mafundisho sahihi ya Uislamu. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, ufateni Uislamu sahihi, yafateni mafundisho sahihi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tattabi'u subul, na wala msifate hivi vinjia njia, subulu shaitan, subulu bid'a, subulu shahawat, msifate njia za bid'a, njia za shetani, njia zilizokuwa na shahawat. Fatafarraqa bikum an sabili, hakika vitakutoeni katika njia sahihi na Uislamu sahihi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum wasakum bihi la'allakum, dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.